The devil is not our friend anymore.
Shetani sio rafiki yetu hata siku moja.
The devil is not our friend anymore.
Shetani hawezi akawa rafiki yako hata siku moja.
The devil cannot be your friend anymore.
Siku ulipozini siku moja tu, walikamata mwaka mzima.
The day you conduct adultery, they catch the whole year.
Sasa fikiri umezini mara ngapi?
Now think how many times you conduct adultery.
Sasa eka miaka uliyozini yote, siku zote ulizozini, ni wingi wa miaka ambazo ulijifunga mwenyewe katika maisha yako.
Put it on the years that you have conducted, the days you have conducted adultery. If the average of the year that you abandon yourself in your life.
Sasa mpaka kutokee mtu
Now until it happen a person who will carry this thing.
atakayobeba jambo hilo. Mpigie Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo mwaka mzima wa mtumishi wa Bwana Baraka unaweza ukaibiwa moja kwa moja.
Now the year of Mr. Baraka, it can be stolen.
Yeye alisema ni siku moja tu, ilikuwa ni siku moja tu, ni siku moja tu.
He said a single day. It was a single day. Only a single day.
Wewe ndio umesema siku moja.
You are the one who said a single day.
Kalenda ya Mungu siku moja ni miaka 1000.
A calendar of God. A single day is a thousand of years.
Kalenda ya shetani siku moja ni mwaka.
But the calendar of the devil is a.
Mpigie Yesu makofi mazuri. Unaelewa mtumishi wa Bwana? Shetani anafanya kazi kwa kalenda, Mungu anafanya kazi.
Now the devil is working through calendar. Also God works with the calendar.
Kwa hiyo ukiingia kwenye kalenda ya Mungu, ndio maana siku ya Mungu ya baraka ikishaingia kwenye maisha yako,
Now when you enter in God's calendar, and that's why the days of God blessings comes in the life.
utaishi hivi mpaka unaondoka dunia, kwa sababu siku yake si miaka 1000.
You will live like that until you leave the earth. Because a day is a thousand years.
Una kizazi kitakachorithi vitu nyuma yako.
You have the generation that will inherit things behind you.
Mpigie Yesu makofi mazuri.